Ni Stefano. Na Stefano alikuwa shemasi. Na shemasi ni mtumishi. Na ni mtumishi ambaye amemfuata Yesu kidete mpaka akafa kwa ajili ya Kristo. Padre Etienne, Padre Stefano amemfuata Kristo kama mbatizwa, amemfuata Kristo kama mwania upadre, akapewa upadre. Upadre sio mastahili yake. Upadre ni stahili ya Kristo peke yake. Sisi wengine wote tunaoitwa mapadre tumeshirikishwa upadre wa Kristo, na tumeshirikishwa bila mastahili yetu. Kwa hiyo kila siku inatubidi tumtolee Mungu sifa na shukrani. Na shukrani kubwa kuliko yote ni adhimisho la Ekaristi. Ekaristi maana yake ni shukrani. Shukrani kwa zawadi ya wokovu. Sasa leo tunaungana na Padre Etienne kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wake, miaka 82. Hongera Padre. Napokutana naye huwa ananiambia, sasa mimi ni mzee. Mimi ni mzee. Na mimi namwambia hongera. Hongera sana. Mzee ni baraka. Mzee ni baraka. Wewe ni baraka kwetu. Tunaomba uendelee kuwa baraka. Tunakuombea Mungu mpaji wa uhai aendelee kukutunuku afya, nguvu na ari ya kichungaji ili uendelee kulichunga kundi lake kwa upendo mkuu kama ulivyofanya mpaka sasa. Aidha, pamoja na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yako, namshukuru Mungu kwa zawadi ya upadre aliyokuzawadia. Umri wa Watanzania kwa sehemu kubwa ni umri mdogo. Watanzania wengi ni vijana na watoto. Ukitaka kujua ukweli huo, hebu wale ambao wana chini ya miaka 50 wanyoshe mkono. Chini ya miaka 50. Mwingine ananyosha kwa kunyemelea. Nyosha tu kwa ukweli. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ujana wangu. Basi naona haya, wale ambao wana zaidi ya miaka 70 wanyoshe mkono. Wengi wachache. Wale watoto ambao wana chini ya miaka 18 wanyoshe mkono. Chini ya miaka 18 watoto. Hawapo Hawapo, lakini hawakuelewa swali. Kwa ujumla ninachotaka kusema ni kwamba kanisa letu, taifa letu, jumuiya yetu ni taifa la vijana na watoto. Hiyo ni baraka.
Hayo ni baraka. Ukimkuta mtu ambaye ameshakuwa padre kwa miaka 50, 55, mwambie shikamoo ya haki. Mwambie umeila. Umeila miaka. Sivyo? Lakini mwambie hongera na Mungu asifiwe. Hiyo miaka 55 ni safari, ni safari ndefu, ni safari nzito, ni safari ya majitoleo, ni safari ya kujisadaka. Na Padre Etienne amejisadaka. Mungu aliyempa uwezo na nguvu wa kujitoa sadaka kwa ajili ya kanisa lake aipokee sadaka yake na aendelee kumjalia nguvu ya kuendelea kujisadaka. Nasi tunaomshukuru Mungu kwa zawadi ya Mzee Etienne, tuendelee kumwomba atubariki sisi sote, atujalie pamoja naye uwezo na nguvu wa kuwa mashahidi wa Kristo, mashahidi wa imani. Amani ya Kristo iwe nanyi.